Vodacom, kazi ni kwako.
Kessy juzi amegharimu timu, hatujui kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini kiukweli Ramadhani Kessy ameigharimu timu. Amezungumzia hapa captain, maamuzi mengine ya referees hayako sahihi. Ni kweli kabisa, waamuzi wa ligi ya Tanzania wakati mwingine unaogopa mwisho utaonekana unalalamika tu, basi mnawaachia wakubwa wapange. Lakini kwa ishu ya Kessy amegharimu timu kwa kucheza rafu mbaya tena yenye nia ovu kwa mchezaji Edward Christopher. Amenyanyua mguu unnecessary akaupandisha kwenye kichwa cha mchezaji. Juzi nilikuwa na TV moja Sports Bar nadhani wanarudia ile foul. Rafiki yangu Shafi alikuwa anajaribu kutetea kwa nia nzuri kwamba unajua pale ilikuwa yani kujustify hivi, lakini alikuwa Mwalimu Tegete ameeleza vizuri katika jambo la rafu, katika jambo lile. Ile rafu haikuwa na kwanza mpira anao yeye, huna sababu yoyote ya kunyanyua mguu kumpelekea mtu kichwani, lakini ni hatari. Kwa hiyo kaikosti timu kwanza kwa kupewa straight red card, lakini angeweza kuhatarisha maisha ya Edward Christopher, yule mchezaji, yule binadamu anategemea mpira. Sisi kama klabu hatuwezi kuridhika wachezaji wetu wacheze mirafu ambayo inaweza ikamkosti mtu akafa. Kwa hiyo licha ya kwamba ile kadi atakaa nje mechi mbili, uongozi umeona leo umeongezea adhabu ili iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Atasimamishwa mechi 5 kuchezea klabu ya Simba. Hii ni kwa mujibu wa code of conduct za club. Hatufanyi maamuzi, lazima tufanye hivyo. Unajua lazima tujenge timu. Kama coach yeye anajenga timu yenye discipline, lazima uongozi uonyeshe kumuunga mkono 110%. Hatuwezi kubaki tu kwamba sisi yani maamuzi haiwezekani. Tumepoteza point, tulikuwa na nafasi, nyinyi wote mlikuwa hapo mpirani au wengi mmeona kwa TV. Ball possession pamoja kwa baadaye tulikuwa 10. Baada ya mpira Azam umeweka statistics pale 44 nadhani 46. Mpaka time ile mimi nilikuwa angalia mpira kwenye TV. Simba ilikuwa iko mbele sana kwa possession. Tuna create chances ni jamani necessary ndio kucheza rafu. Alafu kesho unatoka kwenye magazeti unasema mimi sitaki tena timu kwa sababu nimezomewa. Amesema mwalimu Ronaldo brother analipwa dola za Kimarekani 380,000 per week. Anatukanwa, anazomewa. Hii kesi. Usizomewe, umefungwa. Tena umecheza rafu ambayo imeifanya timu igharimike. Sisi tumeona tuchukue hatua. Atakaa nje mechi 5. Baada ya hapo ligi nadhani si kama nadhani itakuwa bado mechi nyingine 5. Kama bado mechi 5 basi ataendelea. Kama vipi?